Nadhani ni busara kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba sasa tathmini ya kina itafanyika ndani ya mwezi mmoja. Tunapoondoka hapa, kuna watu watakuja kwenye maeneo yenu, wataalamu wa timu ya kitaifa watakuja kupitia nyumba baada ya nyingine kwa mitaa yote na kuweza kufanya tathmini ya kina, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, wote hamkuja kwa wakati mmoja, mmekuja tofauti. Lakini pia serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye ni makini, na ndio maana hakutaka kuchukua ule uamuzi wa 2019 moja kwa moja, akatutaka turudi kwenye maeneo. Kwa sababu za kurudi ni kumfanya mama apate ushauri mzuri katika swala zima la kumaliza changamoto iliyoko hapa. Tunachosema haki itatendeka, tunataka ushirikiano wenu. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira na nia njema kwa Watanzania wake, ana dhamira na nia njema kwa maendeleo ya nchi, na ndio maana halali anahangaika kuhakikisha kwamba nchi inapiga hatua kiuchumi, nchi inafunguka, lakini Watanzania wananufaika pia kutokana na rasilimali walizonazo. Tuko kwenye eneo la kimkakati, tuko katika eneo ambalo ni habu kwa maziwa makuu hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutoa ushirikiano kwa serikali ili ile azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kufikia lengo lake kwa faida ya Watanzania wote na sio kwa mtu mmoja mmoja kama ambavyo pengine watu wamekuwa wakiliwaza sana. Naomba mtuamini, tutaifanya hiyo kazi kwa busara vizuri zaidi, lakini pia ushirikiano wenu ni muhimu.